Umekuwa mtu wa aina gani?
Kwa nini mjomba?
Yaani umekuwa rafu rafu. Nini? Wewe kipilipili, eh? Yaani katika vitu ambavyo mimi huwa sitaki kuviona ni pamoja na uchafu, takataka.
Eh, ni kweli mjomba.
Usipende kufanya sasa mjomba, kwa nini ukati nywele zako? Kwa nini ukati nywele zako?
Nilipungukiwa kiasi tu fulani, hasa nikawa nakitafuta ndani ya siku mbili tatu. Nitaenda lakini mjomba.
Sitaki uhangaike mjomba, watu wasije wakakuona kama wewe ni mtu ambaye ni kituko.
Eh, ni kweli, ni kweli mjomba.
Mimi mjomba wako ni tajiri. Njoo nyumbani kwangu. Sasa mjomba, uende ukashevu uje unionyeshe, nakupa pesa uende ukashevu.
Ah, nikanyoe.
Kakate nywele zako mjomba.
Sawa mjomba, sawa.
Sawa?
Eh, ndio.
Eh, mjomba. Eh, unatakiwa uwe smart.
Eh.
Sio?
Eh, Ndio yote.
Basi. Eh, chukua, mimi ni tajiri mjomba wako, au umesahau utajiri wangu?
Hamna mjomba. Eh, mjomba. Eh.
Basi nenda ka- kashevu uje unionyeshe.
Eh. Nakuja, narudi sasa hivi. Mjomba.
Sawa. Mbosso Khan bana, mimi nikushukuru sana kwa sababu umekuja kunitembelea bana.
Usijali.
Ni vitu fulani ambavyo tunajenga umoja na mshikamano. Unajua wewe ni mtu mzuri kama alivyo bosi wako Diamond Platnumz.
Kwanza nakusalimia sana.
Bwana, kanitenga sana, mwambie nimejenga nyumba nyingine kubwa, anaweza kukufikia hapa na wenzie, tukaja tukajadili mambo ya harakati za maisha pamoja na usanii wetu tukauendeleza. Bwana.
Subscribe now and press the bell icon.